Hello wapenzi wa Fooddiary TZ, kama tunavyojua matunda ni sehemu ya mlo, yani kufanya mlo wako uweze kuwa mlo kamili. Na kwenye recipe hii hapa nitawaletea vinywaji vitatu, juices na smoothies tatu ambazo zinaweza kukusaidia sana sana ama zinaweza kuwa na faida nyingi katika mwili wako. Makinika nami kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Na kama ni mgeni hapa kwenye hii channel yangu, na kuomba sana uguse neno subscribe hapo chini, ubonyeze kengele itakayotokeza mbele yako wa kwanza kupata habari kila nikiweka video mpya hapa YouTube. Na vile vile usiache kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok kama Fooddiary TZ. Na kinywaji chetu cha kwanza ni kinywaji ambacho kitakusaidia wewe kuongeza vitamin C, na pia kinywaji hiki kinakuwa na content kubwa sana ya vitamin C, E na K ambazo zitakusaidia wewe kuimprove quality ya ngozi yako. Nikisema kuimprove quality ya ngozi yako, ina maana kuna watu unakuta ngozi zao zina glow, ziko healthy. Na moja ya sababu kubwa zaidi ya kufanya ngozi yako kuwa na quality nzuri basi ni kutumia kinywaji hiki cha carrot. Na hapa tutahusisha carrot, tangawizi pamoja na chungwa. Na juisi hii kama nilivyosema hapo awali ina wingi wa vitamin C, E na K ambazo ni muhimu sana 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 kwenye kuongeza quality ama ubora wa ngozi yako. Na mbali na kuongeza ubora ama quality ya ngozi yako, vitamin C ama juisi hii hapa pia inaweza kukusaidia kufight na damage ambayo itakuwa imesababishwa kwenye ngozi yako na ultraviolet rays ambazo zinatokana na mionzi ya jua. Na kama tunavyojua nchi nyingi sana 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 kunakuwa kuna jua kali especially Africa, na vile vile zaidi ya hapo pia hata kama uishi nchi gani kutakuwa kuna jua ambalo jua linakuwa lina mionzi ya jua. Basi kama utakuwa unatumia kinywaji hiki kinaweza pia kukusaidia sana kuweza kusababisha ngozi yako kuwa yenye afya na inakuwa ina glow. Na vile vile zaidi ya kuimprove hiyo quality ya ngozi yako, kinywaji hiki pia ni kizuri kama refreshment kwa wale watu ambao hawatumii pombe. Na pia kwenye wale watu ambao wanapenda miili yao, yani ambao wanakuwa wanafanya ile health body, I mean health eating, lazima uwe una kinywaji ambacho kitakuwa kinasindikizwa na vyakula kwa siku. Na pia wale ambao wako kwenye weight loss ama wanafanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza miili ili kujikeep fit zaidi, kinywaji hiki pia kinafaa. Na kama tunavyojua matunda ama mlo sahihi ndio utakaosababisha afya yako. Yani wanasema kwamba unachokula ndio unachokuwa. Aya, kinywaji cha pili hapa tunafata hii kinywaji ambacho ni cha tango pamoja na tangawizi na limao. Na hapa nilitumia matango mawili makubwa, alafu nilitumia pia limao moja ambalo lilikuwa fresh kabisa kama mnavyoona hapo, pamoja na tangawizi kipande. Na kama mnavyoona hapo sasa utakatakata matunda yako, hakikisha ni masafi kabisa na umeyaosha yani vizuri, na kisha pia mikono yako ni misafi, kwa sababu kwenye vinywaji hivi kama utakuwa sio msafi sana, kutokuwa makini, unaweza pia ukapata infection. Na hapo niliweka maji vikombe viwili kwenye, I mean glasses mbili kwenye hii blender, na baada ya hapo nikasaga mchanganyiko wangu. Na hapa pia itategemeana na nguvu ya blender lako. Usisahau kuweka maji ya limao, ama unaweza kulikamua kama hivyo. Unaweza kuweka kabla kama mimi hapo, ama kuweka pia baada, kwa sababu situmii sukari kinywaji hiki, kwa hiyo hatutapoteza chochote. Na kama mnavyoona hapo nilifunika blender langu na nikahakikisha nimesaga na nimepata ile smooth consistency, yani unasaga vizuri kabisa, ni viblendike vizuri kabisa viwe vilaini. Na kama utakuwa una blender ambayo ni ina nguvu sana, unaweza ukaanza kwanza kama kuchop, kukata matunda yako kwenye blender hapo hapo, alafu ndo ukaanza kusaga. Inasaidia sana ile kublend vizuri kabisa. Na kinywaji hiki kama nilivyosema hapo awali ni kinywaji ambacho ni kizuri sana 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 kwa ajili ya hydration, na vile vile inasaidia pia kwa ajili ya ngozi yako. Na kinywaji cha tatu kama mnavyoona hapo ni nanasi pamoja na passion fruit. Na hapa kwenye hiki kinywaji nasisitiza sana usichuje, yani fanya kama smoothie. Na kama utakuwa haupendi labda hizi mbegu za passion, unaweza pia ukachuja, lakini si shauri sana. Na kama mnavyoona hapo nilitumia maji vikombe viwili na nusu, na nilitumia nanasi moja dogo pamoja na passion fruit nilitumia kiasi kama Robo glasi tu, hazikuwa nyingi. Utablend vizuri kama mnavyoona hapo. Na faida kubwa ya kinywaji hiki kwenye mwili wako, pamoja na kwamba ina content pia vitamin C, inasaidia kutighten ngozi yako, yani inasaidia kukaza ngozi na pia kuondoa pia damage ambazo zinaweza zikasababishwa pia na ultraviolet rays. Pamoja na yote, kinywaji hiki kama ni mtu ambaye uko kwenye diet ni kizuri sana. Smoothies zinakuwa zinasaidia sana sana kwa ajili ya weight loss na pia zinasaidia sana sana kwa ajili ya digestion kwenye mwili wako. Na kama mnavyoona hapo, tayari vinywaji vyetu viko tayari na ninavimimina. Na hii pia itakupa plani ya kutengeneza kwa wiki. Unaweza ukaamua labda matunda tunda fulani Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Na kama utakuwa umefuatilia hapa, naamini utakuwa umeelewa faida za hivi vinywaji kwenye mwili wako. Hebu angalieni juisi ya karoti ilivyo nzuri, yaani unaona ilivyo rangi nzuri na inavyo kuwa kwenye glasi inavyopendeza. Ndio hivyo hivyo itakuwa pia inakusaidia kwenye mwili wako. Please usiache kuacha komenti yako nzuri hapa chini, na pia usiache kulike video hii, share please kwenye mitandao yako ya kijamii ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na asanteni sana kwa sapoti yenu, na kama utajaribu vinywaji vyangu usiache kunitumia mrejesho kwenye page yangu ya Instagram, natumia Fooddiaries TZ, ama pia nipo YouTube na I mean, nipo Facebook pamoja na TikTok. Na Facebook pia nipo kwenye baadhi ya makundi ya vyakula kama Jane Pasco. Kwa unaweza pia uka drop tu comment yako chini ya hii post ambayo pia nitaposti kwenye magroup Facebook pamoja na account zangu private za Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Natumaini utafurahia na utatengeneza na utatumia hii health recipes ili uweze kuwa na afya bora zaidi. Na wale wadada ambao mnateseka na ngozi, please fuatilia vinywaji hivi. Asanteni sana, bye.